Yenyewe hangeamka hata angepindua shingo, lakini tulipofika mahali hapo, hakika tuliweza kupokea uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Wakati tu mtumishi wa Mungu aliweza kumuombea, hakika mwanadada aliweza kuamuka. Hakuwa ameketi, lakini aliamuka na akaketi. Wakati apostle anaendelea kumuombea, akawa ameshika kichwa chake akianza kufanya hivi, akianza kufanya hivi. Baadaye anatuambia hakika ameweza kupokea uponyaji. Ni kwamba hakukuwa anaweza hata kupindua shingo hivi, lakini wakati mtumishi wa Mungu alimuombea, aliweza kupokea uponyaji hiyo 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 siku tu, na akaweza kuamuka, hata akaamuka akaenda kwa kitanda. Naye alikuwa amelala chini, anatuambia ya kwamba alikuwa ameambia mamake amuitie pastor tu yeyote atakayekuja mahali pale amuombee ili akaweze kupumzika. Alikuwa ameona ya kwamba ameisha. Bwana asifiwe. Venye tumehubiriwa leo kuhusu mifupa mikavu, alikuwa ameona ya kwamba hizo mifupa hazina uhai tena, lakini kupitia kwa mtumishi wake Apostle Elisha, wakati alimkuza tu hivi, uhai uliweza kurudi ndani yake, na hakika aliamka na akatingiza kichwa yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Karibu sana mama, tunaendelea kumuombea na Mungu ataendelea kumtendea. Karibu sana Assistant Chairman, hatujakuwa na wewe for the last Sunday. Usalimie kanisani, utuambie unaendeleaje, tunakupenda na bado tunakupenda. Karibu sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Nashukuru Mungu amenilinda. Niko na wiki ya pili sasa sijakuja kanisani. Last Sunday kuna safari ilitokea ghafla. Sikuweza hata kuwaaga mara kuwajulisha, so nikaenda kidogo lakini nikarudi. Leo nimerauka hapa, fika hapa nikapigiwa simu, kuna rafiki yangu bibi yake ana matatizo kidogo ya tumbo. So ikabidi nikatoka nikaenda. Ndio maana nimekuja kuchelewa. Lakini nashukuru Mungu amenilinda mimi pamoja na familia yangu, sote tuko wazima. Na la ziada ni kutiana moyo kwa sababu safari si rahisi. Si rahisi, na ningeomba kwamba popote pale unapojiombea, ombea na mwingine pia. Amen.
Amen. Karibu sana Brother Maxwell. Long time hatujakuwa na wewe. Kasalimia kanisani utuambie unaendeleaje.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe. Natumai nyote mko salama.
Amen.
Hata pia mimi Mwenyezi Mungu amenilinda bado niko salama. Vile sijakuwa kanisani, nimekuwa kwenye kazi yangu ya muziki kidogo. Na naweza sema Mwenyezi Mungu amenibariki. Mwisho wa huu mwezi nimepata sponsor kutoka Canada.
Amen. Hey.
Sijui ako na surprise gani, lakini amesema akifika na natarajia mazuri na nitakuja kushare na nyinyi. Asante.
Amen. Mama Director, kipindi yako ni ya mwisho. Nataka wenye wachatoa sadaka Asha utawapea bahasha. Mama Director atakuwa wa mwisho akikuja huku akinena wa mwisho, akiombea sadaka hata tuchaiombea, akiombea, akitumalizia ibada. Kwa hivyo wenye mmekuja nyuma hamjatoa sadaka, ni wakati wenu tukaweze kumtolea Mungu na tukaweze kubarikiwa kwa pamoja. Mama Director ndiye atakuwa wa mwisho akitujulia hali, akituambia venye anaendelea, kisha aombee sadaka, akitumalizia ibada ya leo na tutabarikiwa kwa pamoja. Kabla tuendelee, kuna matangazo itabidi tu nirudie kwa wale ambao mmekuja nyuma kwa sababu kwa ibada. Tulikuwa tumesema ya kwamba tarehe 21 huu mwezi wa Aprili itakuwa ni siku ya kuwaweka watoto wakifu. Kanisa yetu tumebarikiwa na watoto, tuko wengi na ni vizuri kufanyaje hiyo kuweka watoto wetu mbele za Mungu. Kwa hivyo itakuwa ni siku ya kuwaweka watoto wetu wakifu tarehe 21. I think ni Sunday inayokuja. Kwa hivyo unapokuja na mtoto yako jua ya kwamba ataweza kuwekwa wakifu. Na wakati kama huo mimi huwa naonelea ni vizuri Mungu akikuwezesha uweze kubeba sadaka maalumu ambayo utawakilisha mtoto yako nayo kwa Mungu. Kwa Mungu hatuendi. Kwa Mungu naye tunapoenda venye kwa njia inayofaa naye anatuinua. Kwa hivyo watoto tunapoweka wakifu, at least naomba tutembee na sadaka maalum, naye Mungu ataweza kukubariki. Alafu tangazo la pili ilikuwa ni kwamba tarehe 20 Ambayo itakuwa ni Jumamosi inayokuja, tutamtembelea mmoja wetu ambaye aliweza kubarikiwa na mtoto. Sister yetu Mercy tunashiriki na yeye hapa hivi, mume wake ako mahali hapa John Cena. Tulikuwa tumepanga ya kwamba tarehe 20 tutaweza kumtembelea. Kwa hivyo kuna venye kanisa tulikuwa tumejipanga, na wale ambao hamkuwa ama hamkuwa mmehusishwa, naomba tu baada ya ibada tutaweza tu kuketi kidogo, tukaweze kuongea kwa pamoja, tujue tutafanya nini kwa Jumamosi inayokuja si mbali, next week peke yake. Kwa hivyo tujiandae kwa hilo. Alafu tarehe 20.